Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, Selemani Jafo ameiomba Ofisi ya Rais TAMISEMI kutenga maeneo na kuyapima kwa ajili ya malisho ya wafugaji ili kuepuka migogoro ya wakulima na wafugaji. Jafo ameyasema hayo wakati akifunga maonyesho ya kitaifa ya utunzaji wa mazingira na ufugaji wenye tija Tanzania CHAMAUTA yaliyofanyika katika ukumbi wa Jakaya Kikwete jijini Dodoma.
Niwaombe wafugaji na hasa kupitia CHAMAUTA, endeleeni na zoezi la usajili wa wafugaji ndani ya Tanzania kwa ajili ya kuweka mfumo mzuri wa ufugaji wenye kujali tija na utunzaji wa mazingira. Lakini niwaombe Watanzania wote tuendelee swala zima la utunzaji wa vyanzo vya maji. Bila kutunza vyanzo vya maji hatuwezi kupata kilimo, hatuwezi kupata maji kwa ajili ya mifugo na hali kadhalika hatuwezi kupata hata umeme. Kwa hiyo lazima Watanzania wote tutunze vyanzo vya maji. Lakini hali kadhalika niwaombe Watanzania kwa ujumla kuendelea na zoezi la upandaji wa miti katika maeneo yetu ya mamlaka za serikali za mitaa kwa kutimiza maelekezo ya serikali ya upandaji miti milioni 1.5. Lakini hali kadhalika tulielekeza katika mamlaka za serikali za mitaa katika maeneo ya miji kwenda kufanya beautification, upandaji wa miti katika maeneo ya miji, na kuelekeza vibali vya ujenzi viende sambamba na mtu anaenda kujenga ainishe apande miti isiyokuwa mitatu katika eneo lake. Agizo langu la nne ni zihitaji taasisi za kifedha kusaidia taasisi zilizokuwa makini kama CHAMAUTA katika kutekeleza malengo yake ya utunzaji wa mazingira na swala zima la kupata ufugaji wenye tija. Maelekezo yangu mengine ni kwa Wizara ya Ardhi kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa kuhakikisha wanatenga maeneo na kuyapima kwa ajili ya malisho kwa ajili ya wafugaji, kuepuka migogoro ya wakulima na wafugaji. Lakini hali kadhalika Wizara ya Maji kupitia Mamlaka ya Mabonde wahakikishe ya kwamba mabonde yote yanalindwa na kuhakikisha wanapanda miti katika vyanzo vya maji kwa ajili ya kwamba mabonde yote yaweze kuwasaidia wakulima, waweze kuwasaidia watu wanaohitaji maji ya kunywa, na hali kadhalika waweze kusaidia wafugaji wanaohitaji chanzo cha maji chenye kujitosheleza. Lakini hali kadhalika Wizara ya Mifugo kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais Tawala wa Mikoa na Serikali za Mitaa wahakikishe kwamba wanatenga na kupima maeneo ya malisho kama ilivyokuwa katika Wizara ya Ardhi ambayo ina jukumu swala zima la upimaji wa ardhi. Nivitake vyuo vikuu vyetu hasa hususan vya kilimo na mifugo viendeleze tafiti mbalimbali vya kuangalia aina ya malisho ambayo yataweza kuwasaidia wafugaji wetu kwa ajili ya kupata malisho yenye uhakika kwa ajili ya mifugo ndani ya nchi yetu. Lakini upande mwingine, swala zima la watu wanaochimba madini wahakikishe kwamba katika uchimbaji wao wa madini ajenda ya utunzaji wa mazingira liwe jambo la msingi, kwa sababu hata eneo la madini lina changamoto kubwa katika uharibifu wa mazingira. Eneo lingine, wamiliki wa viwanda katika maeneo mbalimbali, kumekuwa na changamoto katika baadhi ya viwanda vingine kutiririsha maji machafu na moshi ambao una athari kubwa katika kusababisha uharibifu wa mazingira. Wenye viwanda vyote wahakikishe jambo la kwanza wanazingatia tathmini ya athari ya mazingira, lakini kuepuka utiririshaji wa maji inayowasili mazingira na kuepusha utiririshaji wa moshi ambao unasababisha kuharibika kwa tabaka la ozoni. Na hali kadhalika maeneo yote ya miji, mamlaka za serikali za mitaa zihakikishe kwamba hususan katika maeneo ya miji wahakikishe wanafanya ajenda ya beautification, upandaji wa miti katika barabara na kuweza kuitunza kwa ajili ya kuhakikisha nchi yetu inakuwa na vivutio katika upande wa mazingira. Niwatake wadau wa maendeleo.
Ambao jukumu lao kubwa ni kuhakikisha nchi yetu inakuwa imara. Niwaombe washirikiane na taasisi zetu katika utunzaji wa mazingira. Imani yangu kubwa, kila mmoja akitimiza wajibu wake, nchi yetu itakuwa salama, wanyama watakuwa salama, wafugaji watakuwa salama, na hali kadhalika mwishowe binadamu wote tutakuwa salama. Niwape moyo wafugaji kwa moyo mlioonyesha huu wa kuanza ya kwamba mnaweka kipaumbele swala zima la utunzaji wa mazingira. Serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan inawapongeza sana kwa maono haya mapya. Nilipata ombi la kufika Kiteto kwa ajili ya uzinduzi wa kongani na kuweka ajenda ya upandaji wa mazingira. Naomba katika mkutano huu nikiri wazi kwamba ombi hilo nimelikubali kushiriki nanyi katika upande wa mazingira. Lakini nimesikia maombi mbalimbali na hasa ya katika mkoa wa Tabora. Naomba nilichukue jambo hilo nilitathmini, alafu tuangalie jinsi wahusika wanaweza wakawasaidia wadau katika sekta ya ufugaji ambao wamekusudia katika utunzaji wa mazingira wanaweza kusaidiwa, na hususan uundaji wa ile timu. Nikiwa kama mlezi nitaenda kufuatilia jambo hilo kuhakikisha wafugaji wanapata mazingira salama kwa ajili ya kukuza uchumi wetu. Ndugu zangu, naomba niwaambie haya maelekezo haya ni kwa niaba ya Naibu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Imani yangu kubwa, kila mtu kaende kuhusika katika eneo lake ataweza kutimiza wajibu wake kwa ajili ya nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.